Lakini kuna kutumikisha vipawa tulivyopewa na Mungu. Hakuna asiye na kazi kwamba mimi pale kanisani mimi sina jukumu lolote, mimi ni mshirika tu. Mtu wa namna hiyo katika ufalme wa Mungu hayupo. Kila mtu ana kile ambacho Mungu amemweka ndani yake. Kila mtu ana kile ambacho kinaweza saidia kanisa la Mungu. Kila mtu ana huduma ndani mwake ambayo inaweza ikafaa kwa kuwaleta watu kwa Yesu. Mungu ametupatia vitendea kazi vya utumishi wetu, vitendea kazi vya injili tulivyo navyo. Vitendea kazi, kitendea kazi cha kwanza ni miguu miwili uliyopewa na Mungu. Miguu ile umepewa na Mungu kama kitendea kazi cha injili. Mungu amekupa mdomo kwa ajili ya kuongea. Mungu amekupa ufahamu wa neno lake, umemjua Mungu. Mungu ni Mungu atufundishaye ili tupate faida. Mungu hawezi kutufundisha ili tukae na elimu yake pasipo kuwafikia wengine, kuwaambia kile tulichosikia na sisi. Sijui, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wasomi katikati yetu hapa. Mtu anaenda kusoma biology ili akimaliza awafundishe wale ambao hawajui na wajue biology. Kwa nini tunasomea ualimu? Ili ukimaliza chuo cha ualimu uende darasani uwafundishe wale ambao hawajui. Kwa nini tunasomea udaktari? Ili tukimaliza chuo cha udaktari tuende tutibu wagonjwa. Kwa nini tunasoma neno la Mungu? Ili tukishasikia na kuelewa tuwafuate wale ambao hawajasikia, tuwaambie habari njema za Kristo, zile habari tulizosikia tuwaelezee na wao, ili nao waingie katika mfumo wa kumtafuta Mungu, nao waje wajiunge pamoja na sisi, kazi ya Mungu iweze kuendelea. Kila aliyeokoka aseme amina.